Mdogo wangu.
Bwana yeye anajua mwenyewe.
Magonjwa jamani, magonjwa, magonjwa.
Ni mtu mzima, ni mtu mzima sana.
Yaani baba fulani hivi ana kitambi shoga yangu.
Sasa kwa jinsi
Acha nikimshika na magiwa noti, yaani nikimshika tu hela. Nikimshika tu maokoto. Hapa nilipo shoga yangu ndio nitaanza kunenepa kweli kweli. Nitakupila hata wewe mwili wako.
Subhanallah, mdogo wangu. Uzuri uliokuwa nao wa kutafuta baba mwenye kitambi. Kwa nini usitafute mtu ambaye ni saizi yako? Muogope Mungu mdogo wangu. Muogope Mungu. Tafuta saizi yako, achana nao. Hao wenye hela nyingi hao wana magonjwa hao. Tafuta ambaye ni saizi yako tu basi, kuwa naye tulia. Si umenielewa?
Hivi hapa siku ile hapa nishapata hapa, yani kunenepa ni full kunenepa tukula deki mimi utakuta mijibaba mingine michoyo haina hela, mpaka ukishapata hela yake umechakalika kweli kweli. Sasa nimepata shoga yangu hapa, atanipigia simu sasa hivi hapa.
Basi kuwa makini, maanake wewe ushauriki.
Lakini gani bana?
Nishakwambia maneno kibao kila siku nakwambia, hunielewi.
Ah.
Kuwa makini na huyo baba. Huyo baba hana familia yake.
Hana bwana, yupo single bwana.
Umemchunguza mpaka kwake?
Hana yule bwana, mimi namjua. Bwana kwani wewe vipi?
Mmepima? Na kuonea huruma mdogo wangu bado mdogo.
Tumepima ndio. Ah, mimi si hamna, si tumepima kwanza.
Mmepima?
Ndio.
Ah, kama mmepima sawa. Basi inshallah.
Nikishapata hela hapo unakuja kuniomba mimi hela, nitakuwa sikupi.
Ah, mdogo wangu mimi tena kwenye hela. Ah, dada yako.
Haya shoga yangu, haya mimi nikubane jamani.
Hapa akishanipigia simu nitakupa umbea, nitakwambia mwambie dadangu huyo.
Kwanza mtafute saizi, mtafute hapo.
Sema nikimtafuta hapa ataniambia niende kesho.
Mtafute kwamba mwenzako hapa nilipo, nataka hela kikoba kesho kutwa.
Ah, shoga yangu umenoga. Asante. Jamani.
Nataka hela kesho.
Dada jamani, kusikia tuna bwana mpya la kikoba.
Mpigie simu. Si umesema pendeshea na kumwagia miela.
Hata kama dada jamani, mtu mwenyewe.
Kesho kutwa mwenzako nipate hela ya kikoba. Mpigie simu.
Basi nipigie.
Mimi 50,000 tu mdogo wangu. 50,000 tu.
Wewe unayo kama 50,000 hapo unayo hapa nilipo. Nasubiri hapa kishanipigia simu.
Ah, shoga yangu umependeza eh.
Hapo sasa ndio nianze kusereleka tena.
Asante. Huyu shoga yetu mbona bize sana?
Hapa ndipo nishapata bwana mwenyewe. Hapa ni kusereleka nakwambia.
Mdogo wangu kwa makini,
Na umeolewa?
Kwanza hapa nimepata
jiwenyewe.
Makubwa.
iPhone.
Jiwenyewe.
Kaolewa.
Kweli?
Mbona kana mdogo?
Hapa nataka nikanunue.
iPhone mdogo wangu.
Unaharakia nini?
Hiyo hiyo mrahisi.
Sasa mimi Nakimbilia maisha wewe.
Halo.
Ah, bana dada ndio unaanza kujenga sasa.
Poleni jamani na ndoa zenu.
Ah, utafute kiwanja ununue mdogo wangu.
Kodi atanilipia. Ah, mimi sitaki kujenga. Kwani
Wewe mwambie nataka iPhone dada ya kusuka. Zile rasta fulani hivi zile za Elsa unazo? Au?
hamna, vyote vinaenda na maji viwanja, hebu wewe acha.
Tafuta hela kwamba kikupa hiyo hela ya iPhone kanunue.
Ah, wewe dada, mimi naona nikijenga wewe utakuja wewe na mamako kwenye nyumba yangu ninavyojua nyie.
Kanunue. Mdogo unaanza kuwa mchoyo bado mdogo hivyo.
Shoga yangu ushachoka? Au bado? Naona bado unacheza na mume wako.
Unaanza kuwa mchoyo.
Basi unaweza kunitegemea mimi mwenyewe.
Bado shoga yangu hapo naona hapo umedance.
Utafanyaje mdogo wangu?
Kabembeleza maokoto.
Utatupa riziki mdogo wangu, upata riziki.
Maokoto. Usijali.
Riziki gani?
Utafanyaje?
Usijali. Lakini mzigo unafika.
Unafika lini?
Yaani sasa jamani zinakuwa Huyo tena.
Haya. Kazi hiyo.
Mbea kashafika
Mambo zenu.
Sawa.
tena.
Umependeza.
Haya, asante.
Asante sana.
Mwenzenu naumbea huo.
Umbea gani?
Ngoja nikae hivi.
Umbea gani?
Yaani mwenzenu naumbea huo. Si unajua Kisura jirani yangu.
Namjua namjua.
Kafanya nini tena?
Mwenzenu jana.
Ehe.
Yaani nilitamani hata mashoga zangu wote muwepo.
Mdogo wangu, hapo kwanza nikukatishe.
We.
Utasutwa. Maanake wewe mtaa wote huu anakujua. Saluni kila saluni utakayosikia umeingia unakuwaga umbea.
Yaani ni mbea jamani nyie.
Kwa hiyo dada
Mdogo wangu utasutwa siku nyingi na Kigoma na Kigoma.
basi kama vipi naondoka. Kwa hiyo hamtaki umbea.
Na Kigoma.
Basi naondoka.
Bana basi bana mwache.
Basi
Tuambie.
Ngoja niwaambie jana. Mume wake sikatoka kazini mwenyewe. Kafika ndani mwake kanuna. Mke wake anamfuata. Yaani mume wangu. Anamwambia koma, nani mume wako? Sijui mimi siwezi kukaa na mwanamke asiyojua kunizalia. Yule mwanamume akwambiaje? Kwa hiyo mume wangu kuzaa mimi eti ni mpango ya Mungu. Wewe subiri kwanza.
Achana huyo mbea, endelea shoga yangu umependeza.
Ninaniliwe eti tumuombe Mungu nitazaa.
Asante. Mimi napenda umbea kuliko hata kula.
Anakwambiaje?
Kuoga.
Yaani mimi hapa siwezi kukaa na wewe, kwanza naondoka najua pa kwenda kulala.
Haya.
Kisura mwenyewe sikamfuata, kampiga. Piga, piga. Yaani mtu kampiga mpaka jicho hilo limetoka.
Umependeza shoga yangu. Asante na uzuri
Huyu
Mimi
unachangia.
naye
Na uzuri unachangia eh.
Navowajua mtoto.
hey, piga mpaka jicho hili linaninginia. Yaani mngekuwepo na nyewe msingesema kwamba mimi mbea. Nichombea cha kweli. Kapigwa mwenzenu.
Wewe lazima tukwambie mbea, tukwambie mbea.
Wewe unajulikana tu mbea shoga yangu. Una la kusema wewe?
Yaani mimi mbea leo hii mimi mbea na leteni uhuru kwa hiyo mimi mbea.
Unajitolea Anapenda umbea kuliko kula huyo. Hata mtoto wadogo wanakujua kwa umbea jamani.
Yaani mwambie kitu. Yaani mimi nisipoongea umbea, nisipomletea mtu umbea, siku Huyo roho yangu hailiziki, siwezi.
Kwanza niwaulize, wakati kwanza nikuulize wewe, wakati ya matukio yanatokea wewe uko wapi?
Nilikuwepo tumboni kwangu nasikia pu pu.
Uliyesikiaje yote hayo?
Nikasemaje nitoke.
Wewe ndio maana nyamaza tusikize umbea.
Ah, shoga yangu, mdogo wangu mbea.
Eh, bwana.
Mdogo wangu mbea.
Mjumba tu.
Iache mijumba tu. Tunataka kutuzombea wenzio.
Yaani, si ndio yule mume wake akatoka nje.
Halo.
Mwenyewe kisura anapiga magoti. Mungu nisamee. Sijui ni nini. Mwanaume, wewe niachie.
Dada, dada mpaka atapeli kabisa alivyopiga magoti.
Wewe nini? Anampigia magoti mwenyewe mume wake. Mume wake anamwambia, "Wewe koma, mimi siwezi kuishi na mwanamke asiyojua yaani nimekaa na miaka 10. Hata mtoto hata mmoja, hata mimba ya kudondoka hamna. Leo hii mimi nikae na wewe. Wewe niache, nenda kwenu kwanza, sikae na mwanamke tasa."
Wewe mwenzetu na mtoto.
Ha, mimi mtoto sina.
Haya, watoto wangapi?
Kwa sababu napata mabwana bwana wenyewe.
Hao ndio kutoa.
Ha, wakupiga. Yaani kwanza mimi nimbebe mwanaume hajui, yani leo kaleta 2000, kesho anaondoka simuoni. Anakuja mwingine. Sio mwingine atanielea mwanangu. Mimi nikipata kwa daktari 30,000 natoa, sina hata habari mzee.
Ndugu yangu uko vizuri.
Siku nitapoamua kuzaa nitazaa. Ila sio kwa sasa hivi, kwa sababu sina saa muda mwenzenu, kwanza niachie.
Na siku tukamwambia kuzaa upate mimba shoga yangu.
Upati mtoto wala nini? Ha, aliwaambia nani nyie mmekuwa Mungu?
Utamaliza waganga wote. Upate mimba.
Nyie sio Mungu bwana, msinitishe.
Shoga yangu zaa, acha umbea.
Ha, umbea. Yaani umbea bora kuliko nikose, yaani bora nikose mtoto ila sio umbea.
Hey. Aya.
Niwaambie kitu.
Itutumue.
Ha.
Kisura shoga yangu.
Yaani tushaingiliwa tena. Huyu naye
Makubwa jamani.
Mambo zenu.
Poa mzima. Poa, mtoka sokoni au?
Umenenepa shoga yangu.
Mbona umenenepa?
Haya, asante kawaida.
Jamani nyie hamna wembamba duniani.
Mzima wewe? Mzima kama mnavyoniona. Mbona hivyo mnanikagua vipi?
Hamna shoga yangu.
Shoga yangu umebadilika.
Umebadilika shoga yangu.
Umebadilika, nimekuwaje?
Umebadilika. Halo.
Umenawiri shoga yangu, yaani uko vizuri kiufupi.
Nahudumiwa ndio maana.
Mimi naona. Sina neno sasa hivi mimi.
Nawahi kumpikia mume wangu mimi.
Mashallah.
Ilinde ndoa hiyo.
Jicho sijaliona shoga yangu.
Muuliza alituletea umbea.
Shoga jicho liko wapi?
Haya shoga na umbea yako. Jicho liko?
Jicho liko wapi shoga yangu? Kaondoka.
Kwani
Kwanza shoga yangu natulia kwanza shoga yangu natulia.
Wewe kusema kwamba kubadilika mpaka jicho lingine. Unajua jicho kuning'inia.
Nyie huyu.
Na nyie tena.
Wewe
Ukae chini hapo. Ukae chini tuambie.
Chini. Kwa hiyo jamani,
Nimetoka kusemaje? Huyu atashuka.
Huyu mbea
kwanza nimeacha maharage yangu
Mbea.
atashuka.
jikoni.
wewe acha umbea wewe utakuja
Maharage
Nini?
kushuka shoga yangu.
wapi? Wapi?
Jamani, acha niondokeni.
Umbea wapi? Hamna kwenda.
Mimi kwanza.
Hamna kwenda. Unaenda wapi?
Unaenda wapi?
Kwani nyie naomba nini?
Mtoto mdogo.
Wala msinifuatilie tena mkomee.
Acha umbea.
Wewe uko nini?
Mdogo wangu.
Acha umbea utashuka shoga yangu.
Na hii sabuni mwanzo na mwisho.
Jamani, niache.
Ukionaga kitu unatakiwa ukae kimya.
Na siji nasiwaletea umbea tena.
Hatukutaki. Hatutaki huyo. Humu tu. Jitutumue. Kitakuta kitu mwaka huu.
Na bado.
Wewe utapata kitu kizito.
Yaani
Hapana.
Hapana.
Kweli. Jicho limetoka.
Jicho lenyewe lipo mtoto watu macho mazuri.
Naning'inia mikono. Kasema.
Oh, no, no, no. Some a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth, we me put the ganja. Babylon come and light it at fire.
Mimi hapa mzigo mpaka sasa hivi nimeshaupanda hapa Sasa mazingira ya dada.
Yes, I'm a ganja planter. Call me the ganja farmer. Deep down in the earth, we me put the ganja.
Wangu nimeishiwa kabisa. Yaani nimeishiwa kabisa. Yaani ninavyokuambia. Yaani ninavyokuambia hata kwenye koti lenyewe hili hapa sina kitu chochote.
Tumetoka kitu kilichopita nako tumekosa, tushavuka mara hizi mara mbili afu nafika hapa mwanangu
Sasa sikilizeni niwaambie hapa kitu kimoja. Nikisikilizia sikilizia hapa mpaka dakika kadhaa hivi. Itakuwa mzigo sasa atakuwa kaleta au unasemaje?
Kinoma ni mpaka sielewi yani mwanangu.
Mwanangu sikilizia sasa. Sikilizia mwanangu.
Au vipi?
Sikilizia kama ile.
Lakini mambo mengine vipi bwana?
Fresh mwanangu.
Mwanangu juzi bwana naingia zetu mashambani kwa sielewi kabisa.
Au sio?
Sasa nafika kule nakutana na dili mwanangu.
Kidada kimejilengesha pale kimebeba pochi nini?
Au sio?
Sielewi. Unaelewa? Mimi sielewi.
Au ule mjao
Sasa kumtoa kwenye pochi. Da, mwanangu nimekuta bonge la tambo mwanangu. Sema tu ndio hivyo mwanangu, jana watu mwanangu wote wamelewa jana. Hela wote yani mwanangu unajua kuvunja baa. Du. Jana watu wamevesha.
Oa mwanangu. Kwa nini sasa? Yaani
Yaani wewe tu oya, nimewatafuta wanangu mimi sielewi.
sema mwanangu jana kuna kipengele nilikuwa nafuatilia. Unajua? Jana nilikuwa kuna kipengele nafuatilia ndio maana pale
Tatizo lako ni moja, watu nawaagizia mzigo hawaeleweki. Wewe unamwagizia mtu mzigo mpaka sasa hivi hajafika hapa.
Oh, wanangu vipi?
Salama naje?
Sawa.
Mfipa Boy Shega.
Tena mchini nini?
Au sio?
Kama kawa.
Ndio.
Kabisa.
Oh, wanangu kwa sababu niko kunaelekea nyumbani, lakini ngoja nitulie tulie kwanza hapa.
Shega.
Au sio?
Au vipi? Sababu tua.
Vipi lakini huko mwanangu?
Da, huko sawa.
Au sio?
Naona
Si unajua tumetulia hapa maskani hatuelewi.
Tua jana unipitie twende kazini mwanangu, unaenda kazini peke yako afu ni wapi hapa mimi sielewi.
changamoto za kazi ndugu yangu.
Au vipi?
Yaani hivi ninavyokuambia ujue kazini naona kama vile mambo hayaendi yani.
Yaani kivipi yani hapo tufafanulie.
Ujue nakuwepo nashindwa kuelewa, ujue bosi wangu sometime anakuwa kama vile yani mimi bwana hata sielewi kama nielezeje. Hebu
Yaani akulipi au
Sema kama kulipi tumtokee.
yani yule bosi inavyoonekana ni kwamba kuna watu wanampelekea maneno.
Au umbea umbea unafiki yani wa chini chini.
Sasa sijajua ni nani lakini
Au sio? Sawa, umesikia machawa wengi, unajua mabosi bwana sometime wanakuwa na machawa kibao. Wanakuwa na machawa kibao, alafu katika machawa hata kama akiwa wengi lazima kuna mmoja hapo ndo atakuwa. Unajua?
Ndio.
Au unasemaje bwana?
Ndio kweli. Wewe ukimjua, wewe je? Yaani ukimjua tu wewe njoo.
au sio wanangu?
Sisi tupo hapa
Oa,
Mimi katika hilo mimi siwapingi.
nakosa au vipi? Si ndio?
Au sio?
Yaani siwapingi.
Tupo sawa. Si unajua hapa tumestendi mwanangu dawa mpaka sasa hivi tunasikilizia afu ile.
Kwa hiyo wanangu, ina maana kwamba hapo utakunaambia kwamba yani hamna wanangu hata sigara nini.
Yaani mwanangu tumeishiwa kabisa yani nakwambia.
Yaani hapa tupo. Unajua? Yaani hapa nina rosto ya vizito.
Yeye mwanangu ataka kurefresh mind mwanangu, unajua mwanangu yani nimechanganyikiwa ujue.
Au sio?
Kwa wanangu fanyeni basi mpango basi tupate basi hata fegi.
Oa, sikia mwanangu. Wewe sikilizia kidogo, anasema uvumilivu ufanyaje bwana? Kwa ndo hivi. Au sio?
Oa mwanetu vipi?
Ah, kama kawaida.
Oa kama kaa. Naona mwanetu ile.
Ah, sana mwanangu.
Hebu kwanza tukusaidie kwanza mtoto.
Au sio?
Naona mtoto mwenyewe kama vile analia, hebu mpelekee mama yake.
Ngoja mpelekee bwana mama yake kwanza akanyonye, maana si unajua hata hivyo hajala tangu asubuhi.
Au vipi? Shega. Au sio? Kweli.
Hapa nazunguka naye.
Kabisa mwanangu,
Shega.
Si unajua? Kwani mfikishe nyumbani kwanza.
Kabisa mwanangu. Poa poa mwanangu.
Umeona wenzako anabeba mtoto.
Mwanangu nimeona mwanangu.
Wewe mwanangu, tatizo unazingua. Miaka 10, miaka 10 hesabu wa kwanza pili mpaka wa 10. Mpaka leo mwanangu una mtoto. Sasa ule mke unakaa naye wa nini sasa? Kama una mtoto, eh? Angalia wenzako huyo hapa, huyu ulimtangulia kuoa. Wewe ndio ulianza ikafuatia. Sasa hivi ana mtoto wake ana miaka mingapi yule pale?
Kwa hiyo wanangu mnanisema.
Asa
Sio
Mwanangu
nakusema.
nakusema lakini sisi
unazingua mwanangu.
Mimi nakwambia ukweli bwana, unazingua kama vipi si uchepuke tu.
nakuelekeza.
Kwa lazima kuishi naye yule.
Nyinyi wanangu nyewe mnazingua bwana. Bwana tu mimi niondoke.
Hamna, sio nazingua bwana. Wewe ndio unazingua.
Kijiwe chenyewe kisha.
Sio kijua
Sikia mwanangu,
Mwanangu unazingua mwanangu.
sisi nakwambia
Nyinyi
sikiliza senda, hamna
ukweli.
mnazingua wanangu.
senda kupanga
Wewe nenda.
Nyinyi mnazingua wanangu.
mwanangu. Sio wewe msela
Wewe ndio
Kuchana mwanangu.
mwenzetu.
unazingua wewe.
Unajua?
Angalie kama huwezi kupeleka moto tuambie.
Wewe, sikiliza nikwambie.
Angalie bwana.
Sasa hapo usipite mwanangu hapa.
Au usipite tena kwanza hapo shatukera mtoto kama huyu.
Wewe vipi wewe?
Vimbo watoto kama hawa eti wanamshinda mtu mzima kabisa kama yule.
Hebu achana naye mwanangu, umesikia? Wewe mwacheni aende. Lakini mambo yake anatuzingua masela, anatutia aibu.
Ona sasa. Anatia aibu wewe, wezekani nyuksi.
Au unasemaje mwanangu?
Huyu nyuksi mtoto ajuzi kabisa.
Yaani mpaka msela ndiye anakuja kupata mtoto msela mwingine afu ikaanza kutangulia kuoa.
Kama peleki moto tuambie tumsaidie au vipi?
Ya. Anazingua bwana mwana. Au sio?
Anazingua bwana. Kwanza kashatoa kwenye nuksi hapa eti anamshinda mtu mzima kama yule. Au nyenyewe mnasemaje? Atuachie mke kama kashinda kupeleka moto nini atuachie sisi mke.
Kabisa familia.
Sisi tupo hapa tuko masingo tu miaka yote.
Au sio? Kabisa familia mwanangu.
Unajua na kela mwanangu anauza.
Alafu mwanangu katika alafu umeongea point hapo.
Kwanza asipite tena kijue kama hichi asipite tena bwana, asipite tena yule pale.
Au sio?
Hii nuksi.
Ya. Sema ndio hivyo, sikiliza, unajua nini? Yule msela naye dakika ya mwisho unajua unaweza ukamwona bisho ile, lakini hapa dakika ya mwisho kumbe atufelisha.
Sasa anafanyia kazi watoto wenzake.
Ya, ndio hivyo.
Ana kazi ya kubeba watoto wenzake tu kama hapa. Sisi tumetulia hapa, amekuja tu anampokea tu mtoto wa mtu katulia naye. Mbona sisi tumevunga sisi wenzake?
Au sio?
Mbona sisi tumekimbia shule huko, sisi tumetia mimba tumerudi hapa, watoto tunao, tukirudi nyumbani yeye tunajua tunaanzia wapi. Sasa tumekaa tu hapa, mtu mzima nikazaliwa hapa hapa, anakufia hapa hapa, hana hata mtoto.
Kabisa mwanangu.
Ajiongeze bwana ndugu yetu.
Ajiongeze mwanangu. Kwa hilo hapa anatufelisha masela.
Mshauri huyu. Dada yaani anafundisha kweli.
Ah. Yaani anakuja hapa maskani utasema kweli msela huyu ndio kweli msela sana, lakini dakika ya mwisho naye anakuja analeta vipengele sio.
Da. Jau. Au mwenyewe anasemaje mwanangu?
Ah.
Yule jau.
Jamaa anazingua sana.
Si ndio?
Wewe achana naye, mwache aende. Mradi sisi tushamtawazia, achana naye. Au unasemaje? Sisi tukae ubanda hapa tusikilizie mazingira atakaposhuka.
Tusikilize mazingira.
Hivyo mtoto huyu kweli toka ameolewa mwe mpaka sasa hivi hapa hata sijaletewa mjukuu hapa. Hii shida. Lakini ana matatizo gani mwanangu? Tatizo lipo kwa mwanangu, alipo kwa mkwe. Nitalifanyia kazi. Nitalifanyia kazi ili swala hata siliwezi kuliachilia. Mimi kama ndefu mpaka zitakuwa za buluu namna hii, mimi hata mjukuu sina, ndo maneno kwa sababu silikubali swala hili. Nitalifanyia kazi kama baba.
Odi baba.
Karibu mama.
Shikamoo baba.
Marahaba, habari yako?
Salama.
Vipi hali? Wewe za hapa mzuri.
Nzuri za hapa.
Wewe una shida gani?
Mimi baba.
Ndiyo wewe.
Sina tatizo lolote.
Usinifiche. Mwanangu mimi mkubwa. Sikio alizidi kichwa mama. Na kuelewa vizuri, we mimi ndo babako, na kuelewa toka nilipokuzaa mpaka kufika makamo haya. Haupo sawa.
Baba utashindwa tu kunielewa. Mimi mbona niko sawa?
Nishindwe kukuelewa wewe mwanangu kweli?
Niko sawa kabisa baba.
Sio kweli. Ile familia kule ulikoolewa kule hakufai mwanangu, mume yule sio sawa sawa. Swala hili nilianza kupingana na marehemu mama yako. Tatizo ndio hili unaliona sasa hivi hapa. Sasa tunapingana tena, baba uko baba, mimi niko sawa, mimi nakuona haupo sawa kwa sababu nakuelewa ule utofauti ulionao. Siku zote ukija haupo hivyo.
Yaani baba, sijakaa tu ndio umeanza kunipokea na maneno hayo. Ngoja nitafute mkeka nikae.
Chukua dumu hilo mama, we kali hapa. Kunisikiliza mimi lazima. Utakapohangaika wewe, utakapotaabika wewe, hasara kwangu na mimi chote kwangu. Mimi ndo nitakaathirika.
Baba, kwani hapo tatizo liko wapi? Mimi nimekuja ili nije kukusalimia babangu, sijakuona muda mrefu. Sasa nakuja mwenzangu, maneno gani ya kwanza kuniambia?
Uvumilivu mwanangu unanipa tabu, nashindwa kuvumilia kwa hilo. Na siwezi kusubiria mpaka ukae, sijui uende uwani, sijui uende ndani ukapike chai. Tatizo nimeanza kuliona toka muda mrefu. Mwenyewe unakumbuka marehemu mama yako kipindi kabla hajafa. Uliyaona matatizo yameanzia. Na mpaka sasa anaendelea. Haya, niambia wajukuu unaniletea lini? Au mpaka niseme na shida yangu wajukuu?
Baba, tatizo ni mimi. Mungu hajajalia, Mungu akipenda nitakuletea wajukuu.
Wewe uko ulokole wenu nakupeni tabu. Kuokoka uokoki kwenye dunia hii, kuokoka kwa Mungu. Yesu katibia watu. Kavuruga tope, kamkandamiza mtu usoni, macho kaona. Tiba zipo mwanangu. Kutoka umeanza kuokoka, sijaona kutaka maembe mabichi, malimao wala kuona kichefuchefu, unakula michicha unaona kichefuchefu. Ndio maana.
Baba, Mungu hajajalia, angejalia tu, akijalia tu Mwenyezi Mungu, mimi nitakuletea wajukuu.
Sasa nakata kauli. Ukiondoka hapa ukienda kwa mumeo ukadai talaka urudi hapa hapa. Sitaki kusikia kauli zaidi nyinginewe. Mimi ndio baba, na bahati mbaya kama unavyojua mama ameshafariki, niko mimi. Ninachosema ni hicho. Ukienda ukadai talaka urudi.
Baba, kuhusu swala la kudai talaka mimi sitaki kulisikia kwa sababu mume wangu bado nampenda. Nitadai talaka wakati mume wangu bado nampenda?
Mumeo unampenda na maisha unaishi mazuri. Usije ukaniletea mashitaka na kutia makofi kwenye mdomo. Tunataka tushindane sasa. Baba asijulikane, mtoto asijulikane. Wadogo zangu, baba zako wadogo.
Wadogo zangu wa kike wa shangazi zako. Hebu niambie mwenzangu mpaka amejukuu. Mwingine ana watoto wanajukuu wawili, yule ana wajukuu karibu ni sita pale. Mimi hata mmoja sina. Mimi najikutaje?
Yaani baba, yaani mimi nimekuja kwa ajili babangu, nimekumisi nje kusalimia, wewe unaanza kuniambia habari hizo. Bora niondoke.
Kisura. Bahati nzuri kama wewe ngoja wewe kabla sija umemwona huyu. Mwenzio mdogo wako kishaniletea wajukuu hapa. Nataka mimi nicheze na wajukuu kama hivi. Mambo? Shwari. Dada Adija yuko wapi? Dada Adija yuko wapi? Yule kule. Yuko wapi? Yule kule kumbe. Basi poa. Haina mbaya. Mimi nataka wajukuu kama hivi bana. Wow, inakuwa. Ehe. Eh? Taka nini?
Odi. Odi.
Hey, Shemu.
Ndio. Niambie.
Mambo.
Poa, kwema.
Poa.
Karibu tupo.
Asante. Kisura nimemkuta.
Katoka kidogo. Ulikuwa na shida naye?
Yeah.
Shida gani?
Ah, nataka nimfuate niende kwenye shughuli.
Hayupo.
Ah, Shemu.
Unasemaje? Sijamaliza tu kuongea. Nakusikiliza.
Nimesikia umegombana na Kisura, shida mtoto. Lakini unaonaje mimi na ile tukawa mke na mume nikakuzalia zote?
Sikiliza. Yaani kama umekosa neno la kuongea ni bora tu ungeondoka. Kwa sababu ya mambo hayo ambayo kama unaniingizia kwa sasa hivi sikuelewi. Sawa. Mke wangu tafuta ambao sasa kama mimi mke wangu mimi nampenda. Tena nampenda sana. Sasa hizo habari hizo ambazo kama unaweza kuzileta si umezitoa wapi? Alafu ufananii kabisa na jinsi ulivyo. Kiufupi tu sikupendi. Sina hisia na wewe na sijawahi kukupenda. Nampenda sana mke wangu. Si umenielewa? Na nakuomba kama siku nyingine huna kitu chochote kile cha kuzungumza, ni bora tu hapa usije. Sawa.
Mbona mkali sasa? Sijamaliza kuongea kwa mkali.
Nakusikiliza.
Kwa nini unanionaje?
Endelea. Hiyo mitego yako unaoniletea. Sawa. Yaani sijawahi kufikiria kabisa hata siku moja kama utakuwa hivyo. Ni mtu aina gani wewe? Kwanza si rafiki wa mke wangu. Wewe unafikiri mke wangu mimi akijua masuala kama hayo unafikiri kwamba atajisikiaje?
Hutaki kuitwa baba?
Nataka na nitaitwa kwa mke wangu. Mke wangu mimi na imani kwamba atanikubali.
Hana kizazi shemeji, hana kizazi elewa.
Wewe umejuaje?
Ina miaka mingapi hadi sasa hivi?
Hii haikuhusu. Hapo umefuata nini kwanza?
Okay. Sawa. Ila fikiria. Sawa.
Yaani kufikiria wewe? Unaweza ukaenda.
Sawa.